Wakati tunaelekea kwenye wiki ya mechi za marudiano za klabu bingwa, mabosi kutoka GSM pale ambako pia wanaishi kwenye uwanja wa Jangwani, nazungumzia Yanga pale bwana, wao wamenunua tiketi zote za mechi ya marudiano kati ya Yanga na Medeama. Ehe, sasa baada ya kununua hizi tiketi kuna jambo.
Mhm.
Kwenye hili jambo nimeona sio mbaya tulilete kupitia hii IMEKAAJE. Mimi naitwa Modizo kutoka CMB Bright TV, niko na Madam Rehema Kiporoya kutoka hapa hapa. Rehema, mambo vipi kwanza?
Poa.
Wewe ni shabiki wa Yanga, shabiki wa Simba, Azam, Mtibwa, Kagera, Yanga.
Kidogo. Hapana. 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 Kidogo.
Sasa mabosi kutoka GSM pale wamenunua tiketi.
Mm.
Hivi uwanja wa Taifa unajaa karibia watu 60,000 eh?
Mm.
Sasa 60,000 hizi tiketi zote amenunua bosi kutoka GSM pale.
Mm.
Amesema wananchi waende kutazama soka bure.
Me. Bure.
Ehe.
Mhm.
Sasa wananchi, mashabiki wa Yanga wamemkumbuka Yusuf Manji ambaye ashaikuaga mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Ye bwana akinunuaga hizi tiketi anaga masharti.
Ndio.
Uvae pensi, uende peku, unywe upala, utajua wewe kikubwa nenda katazame soka.
Mm. Utajua wewe.
Lakini mabosi wa GSM wamesema uende na t-shirt ya Yanga ndio kiingilio chako.
Hapo naona kuna point kidogo kwa upande wake GSM.
Ehe.
Amefanya hivyo kwani zile jezi za Yanga zinatengenezwa na nani?
Kuna mtu amechukua mkataba kutengeneza zile jezi
Lakini mkataba wao amesaini na nani?
na GSM pamoja na Yanga.
Sasa je, nipe nikupe, kanunue jezi.
Sasa kiingilio zaidi ya shilingi 3,000, mimi nikanunue jezi 30,000, 18,000 kweli?
Ndo hivyo, kila mmoja anatafuta faida kwa jinsi yake.
Aya sawa. Kuna mashabiki wa soka hawana timu.
Mm.
Kuna mashabiki wa Simba, Kagera Sugar wanahitaji kwenda kuona hii game. Utamvalishaje shabiki wa Simba jezi ya Yanga?
Hapo hapo karibu
Na ndio maana mashabiki wa Yanga wanakuambia tunamkumbuka Yusuf Manji. Angekuwa yeye angenunua tiketi zote na kwenda free.
akazi.
Kwa hiyo kununua tiketi bwana bosi kutoka GSM hana makosa.
Mm.
Viongozi wa Yanga utaratibu waliouweka ndo sio.
Ndio sio
Lema tusifinye finye mambo kwenye hii IMEKAAJE. Ukifanya vizuri tunakupa mkono wa baraka, ukifanya vibaya tunakuweka sawa. Hapa wakina Ally Kamwe hapa wamezingua.
hapo, kusema kweli wamezingua, kwa sababu pale uwanjani sio kila anaenda kutazama mechi ni mtu wa timu hiyo. Kuna watu tofauti tofauti, wengine hawana timu kabisa. Sasa kama unataka mtu akaangalie mechi awe na nini jezi ya Yanga, wanakosea.
Wao
Simba wataingiaje wamevaa matisheti ya Yanga?
na sisi Mtibwa, tunaingiaje pale?
Coastal Union.
Japo timu yetu inafanya vibaya kwenye msimamo wa ligi, lakini tunakwenda kuiangalia Yanga, kuisupport. Tunaingia. Mimi huwezi kunivalisha jezi ya Yanga kuingia kuitazama Yanga kwa sababu naingia bure.
Hapo amekosea. Basi angeacha basi hata tiketi kadhaa.
Au angesema kama hauna jezi kiingilio 1,000. Si ndio? Tunataka kufanya fair.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapo unahisi ni kamati ya ushauri wa Yanga kumshauri bwana GSM au GSM mwenyewe kupokea ushauri wa viongozi wa Yanga kwamba sharti liwe jezi?
Yaani kwanza kama unapokea ushauri kutoka kwa mtu fulani, inabidi kwanza uchanganue.
Sasa yule si bosi?
Hata kama ni bosi, kapokea ushauri kutoka kwa watu wake wa karibu. Yeye ilibidi akae awaze sana, afikirie kwamba pale uwanjani hawaendi watu wa Yanga tu, wanaenda watu hivi na hivi na hivi, wapenda michezo wote.
Wapenda michezo.
Kwa hiyo nitakapofanya hivi nitakuwa nimewakwamisha wale wa timu nyingine kufanyaje? Kuingia katika mechi. Ye mwenyewe mimi nadhani hajatumia akili.
Na hii pia imeenda mbali kumfanya afisa habari wa klabu ya Yanga, ndugu yetu kabisa huyu kwenye tasnia ya habari, bwana Ally Kamwe.
Mm.
Yeye amesema pia siku hiyo itaitwa GSM Day.
Na itakuwa jinsi
Yaani Yanga ana mechi ya klabu bingwa ambao anatakiwa apate pointi 3, lakini wanaita GSM Day.
Mm. Ndio.
Huoni watu watakwenda kurelax zaidi.
Yeah, watu wataenda kurelax. Yani
Alafu akakwambia tunavyoendelea si kuzungumza haya, GSM anaweza akasema sasa watakaoingia nauli ya kurudi nyumbani anawapa bure, lakini uwe na jezi kwamba unapewa nauli na plate ya ubwabwa.
amekosea hata angetoa nini? Watu hawafati ubwabwa pale uwanjani.
Kwa hiyo kwenye hili bwana GSM pamoja na viongozi wa klabu ya Yanga mmetukosea mashabiki wa soka. Huwezi kutulazimisha mashabiki wa Mtibwa Sugar kutoka Turiani, Morogoro kule Kidudwe utuvishe jezi za Yanga.
Haiwezekani.
Kwa sababu tunasema mechi ya Yanga na Medeama, labda mimi nasema leo sina kwa kwenda, acha nikacheki game. Yaani kwamba sharti nivae jezi ya Yanga kweli?
Hapana.
Alafu mbaya zaidi sio mbei, navaa jezi ya Yanga alafu tunapigwa.
Katika kuzomewa ina maana anazomewa mpaka mashabiki wa kwa sababu tu na jezi ya nini?
Mtibwa Ya Yanga.
Hapa so fair. Tuna siku kadhaa zimebaki kabla ya game. Viongozi waweke sawa ili sharti litolewe hili.
Litolewe kabisa. Yaani anatakiwa atumie akili.
Sasa kwenye dakika 10 ya hii imekaje kwenye hii Yanga wanakula X.
X kubwa.
Na mimi ninachopenda hata wewe shabiki mwenyewe mdogo mdogo umeweka X.
Nimeweka X. Sasa wengine wataangaliaje jamani? Huwezi ukamchukua mnyama anayeshabikia timu ya wanyama akavae jezi ya Yanga, haiwezekani.
Mnyama Hili ni tatizo na ndio maana tumelileta kwenye hii imekaaje. Tunaamini kuna siku kadhaa hapa kabla ya game ya Yanga na Medeama. Ndugu yangu bwana, wewe Ally Kamwe ni mtu wa mitandao sana, atakutana naye mazungumzo ya vijana wa CMB Bright TV. Huenda wakabadilisha utaratibu, tukaletewa taarifa nyingine kwamba ni free, labda geti itafunguliwa saa 2 itafungwa saa 8. Kwa hiyo ni time yako tu.
Yeah.
Bora ongeka hivyo kwamba ukichelewa umechelewa mwenyewe kwa sababu ni free.
Umechelewa. Ni free.
Mimi naitwa Modizo kutoka CMB Bright TV, nilikuwa na Madam Rehema Kapoloya.
Keep a lawyer baby.
Kumbe hata nikikosea huku kumbe unaniweka sawa.
Nakuweka sawa.
Sio kapo, ni kipo.
Keep a lawyer.
Kipoloya.
Yeah.
Watu wa wapi hao?
Au watu kutoka huko kusini.
Na kusini mashabiki wa Yanga. Wewe si shabiki, unaficha nini?
Tumalize show.
Bana, enjoy your day.
Okay.
Hii imekaje CMB Bright TV. Wanetu wa Yanga, fikirieni bana. Tunahitaji kuja kujaza uwanja. Tutajaza kweli kwa staili hii?